Yes, yo Tanzania, mambo vipi? Naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika tuweze kupiga story mbili tatu ambazo zinakuwa zimetrend kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Na leo story ambayo nimekuletea hapa ni kufuatia video ya kwake Ney wa Mitego. Ngoma inaitwa Mshua, ameachia chupa lake masaa machache yaliyopita, kama masaa 7 hivi 8 yaliyopita ndio chupa limeachiwa na linaenda vizuri kabisa. Nimeipenda sana ile story jinsi ilivyo, nikasema kwamba tuweze kuiweka hapa kwenye battle letu la leo, sio kama kawaida yetu, na kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Unajua kumekuwa kuna taratibu ambazo zinaendelea duniani, yani watoto wengi sana kuwa wanamsifia mama peke yake, yani mama ndio kila kitu, mama ndio amefanya hivi, mimi nimefika hapa, mama ndio amefanya hivi. Ndio story ambayo iko humo, lakini kiuhalisia kabisa inaonekana wazi kwamba Mshua pia anatisha sana, yani amepambana sana, yani ni punda ambaye historia yake haipo. Yani punda anayebeba mizigo mikubwa, lakini historia yake inakuwa kama haipo hivi, yani haiongelewi, yani thamani yake inakuwa kama haionekani. Ney wa Mitego ameonyesha kwamba kuwaonesha watu kwamba waweze kutambua ile thamani ya Mshua na vitu vingine kama hivyo, kwamba Mshua alipambana kinoma, Mshua alifanya hivi na vile ili yeye kuweza kufika pale. Mshua alimfundisha kwamba mtoto wa kiume hawezi kukimbia familia na vitu kama hivyo. Licha ya kuwa changamoto zilikuwa nyingi, kuna ups and downs hapa na pale na vitu kama hivyo, lakini Mshua alimfundisha kwamba anatakiwa kukomaa na kile kitu ambacho ameshakichagua kwenye maisha na kupambana nacho mpaka kufika pale anapokuwa anataka kufika, au sio? Kwanza ukiangalia video ile pale ya kwake Ney wa Mitego, Mshua anaonekana babake Diamond, kwa sababu aliocheza kama video king mule ndani ni babake Diamond Platnumz, Mzeeabdul yule pale, umeona amecheza hivyo. Na mwanzo kabisa scene inaanza, kuna kipande kinaonekana wako sebleni, yule mzee amekaa zake kwenye sofa, lakini huku kuna mama na mtoto wako wanagonga zao ugali, umeona. Lakini yule mzee anamwambia karibu njoo ule, yule mzee anamwambia bana nyie kuleni, mimi niko poa, lakini anaonekana hayuko poa, anaonekana ana njaa, lakini kwa sababu labda msosi ni mdogo na vitu vingine kama hivyo, Mshua anaamua kutulia, ni wale wale pale na vitu kama hivyo, ili familia yake ikifurahi na yeye anaamini kwamba anakuwa na amani na vitu kama hivyo. Kiukweli Washua wanapitia changamoto nyingi sana ambazo haziwezi kuwekwa kuna historia ya watoto, kwa sababu mama na mtoto wanatengeneza urafiki wao muda mrefu sana, kuanzia tumboni na vitu kama hivyo. Ndio maana watoto wamekuwa ni rahisi sana kuweza kuimba nani kama mama. Pia Mshua ni mara chache sana kumkuta Dingi anaongelea kwamba Dingi, mimi nimewafanyia 1 2 3 ni watoto na nini na nini, lakini mbona kama hamnithamini hamfanye hivi. Hiyo uwaga Washua hawana, yani akishafanya kitu kwa sababu ni wajibu wake, hana time ya kuweza kukumbusha. Kwa hiyo scene ya kwanza inaonekana hivyo kwamba mzee wake na Diamond ametulia zake pale, lakini anaonekana alikuwa na ubao, lakini hawezi kupiga msosi kwa sababu msosi ni mdogo. Kwa hiyo yule Dingi kuna ile video anaonekana anahangaika ili kuweza kuweka mambo sawa, anapiga mazege, anapiga manini ili machalii waende labda skuli na nini. Lakini pia kuna scene inaonekana kwamba anapambania kipaji cha mtoto wake, anamnunulia mipira, anamfanyia nini ili yule mtoto aweze kusimama. Na baadaye kweli yule mtoto alisimama. Alivyosimama, mwisho wa siku anahojiwa kuna ma TV na nini, ngoma inaisha. Mwisho wa siku anasema kwamba wamekaa sasa, wazazi wake wanaangalia kwenye TV kwamba yule dogo anasema kwamba namshukuru sana mama yangu kwa kunipambania, yeye ndio amefanya mimi niweze kufika hapa. Kiukweli yule Dingi alionekana kama kumind, lakini sio kesi sana. Tunaweza tukamwambia yule Dingi kwamba mwanaume hana historia, historia ya mwanaume inakufa na inapotea kabisa, yani historia ya mama inaendelea kuishi siku zote. Yani huwezi kumwambia kitu mtoto wa kiume kwa mama au mtoto kwa mama. Watoto wengi sana wanaamini mama ndio amekomaa, na ndio maana kuna nyimbo ya nani kama mama imeenda kinoma. Lakini nilikuwa natamani sana washua wote na washikaji wote ambao mnanisikiliza sasa hivi ni kwamba bana, tuwaheshimu sana washua kama Ney alivyoongea hapo ndani, yani kwamba washua wanapambana sana. Na imani hata wewe kuna vitu ambavyo umewahi kuviona mtaani kwako, umewahi kuviona sehemu yoyote, washua wakiwa wanapalangana huku na kule ili kusudi mambo yaweze kukaa poa na mambo yaweze kwenda fresh kabisa, unajua tena. Kwa hiyo Sometime unajua washua walali, sometime washua wanakesha usiku mzima akifikiria nini na namna gani ya kufanya ili mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo ngoma limekaa hivyo. Kitu ambacho nataka kuiona hapa unaniambia ni kwamba wewe umeshawahi kukutana na situation kama hii au ulishawahi kuiona situation kama hii M2 battle na ili hapa mshua wako unampa nafasi ya ngapi kwenye kuweza kukufanikisha wewe kutimiza malengo yako? Na imani kabisa utashusha comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa, sio bana? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Hala.